Karibu sana kwenye Danny Dee TV peke yake. Nataka nikuchapishie habari ambayo of course imetufikia sasa hivi. Hii ni breaking news.
Habari, naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante sana.
Tarehe 18 ya mwezi wa 12 ndo barua ambayo imeandikwa na wameandika taarifa kwa umma. Naomba nikusomee barua hii kama ambavyo imeandikwa na jinsi ilivyo. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewafungia wasanii wa muziki wa kizazi kipya Nasibu Abdul, Diamond Platnumz na Raymond Shabani Mwakyusa Rayvanny kutofanya onyesho lolote ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana kuanzia tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka huu 2018. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2018, BASATA ilitoa taarifa kwa umma kuhusu kufungia wimbo unaojulikana kwa jina la Mwanza. Baraza limefikia maamuzi ya kuwafungia rasmi kutokana na wasanii hao kuendelea kuonyesha dharau na utovu wa nidhamu kwa mamlaka zinazosimamia masuala ya sanaa hapa nchini na uvunjifu wa maadili uliokithiri unaofanywa na waandaaji wa tamasha la Wasafi 2018 chini ya uongozi wake Nasib Abdul kwenye mabano Diamond Platnumz. Pamoja na maelezo hayo, baraza linatoa taarifa kuwa kibali cha tamasha la Wasafi 2018 kimesitishwa kutokana na ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu katika uendeshaji wa tamasha hilo hapa nchini. Sanaa ni kazi, tuipende, tuitukuze na kuithamini. Onesmo Kayanda, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Hiyo ndo barua ambayo imewekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Baraza la Sanaa la Taifa na ambako wameambatanisha pamoja na caption ambayo imesomeka hivi: Baraza limewafungia rasmi wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny kujihusisha na shughuli za sanaa kwa kukiuka maagizo ya baraza baada ya kuendelea kutumia wimbo wa Mwanza kwenye tamasha la Wasafi Festival 2018. Lakini pia baraza limewafungia rasmi tamasha hilo la Wasafi Festival 2018. Aidha, baraza linachukua nafasi hii kuwataka wasanii kutii maagizo ya baraza ikiwa ndiyo chombo chenye dhamana ya kuweza kuwasimamia wasanii na sanaa nchini. Hashtag sanaa ni kazi. Hiyo ni caption ambayo imeambatanishwa pamoja na barua ambayo ameiposti kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wa BASATA.Tanzania. Tumeona pia tukusogezea uweze kufahamu kitu gani ambacho kimetokea wakati huu hapa, na of course zote hizo unazinyaka kupitia Danny Dee TV peke yake. Simple sana, cha kufanya jiunge na sisi kwa maana ya kuweza kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa unapata taarifa zote na information kila ambako zinakuwa zinatokea, kama ambavyo tumeweza kufanya, tunazichapisha na unaweza kuzipata kwa wakati. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Check me out kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Ever. Usipojituma utatumwa milele. Mungu akupi kama hataki. Vuta pumzi.